Ebana, kwenye kipande cha teknolojia kuna mambo mengi sana yamejiri, kuna mambo mengi sana yamehappen, lakini kubwa zaidi ni kuhusu ujio mpya wa Windows 12 ambapo Microsoft wametangaza kuja na dude Windows 12 baada ya kutoa Windows 11, na imetesa sana na bado inaendelea kutesa na kusumbua. Sasa kaa na mimi, sikiliza mwanzo mwisho, nitakupa sifa za hii Windows 12 ambayo Microsoft ni wazi kabisa anataka kuwapiku Mac na Linux na operating system nyingine zote zilizopo. Unyama ni huu hapa mwanangu, kaa kwa kutulia, kaa kwa kurelax, hakikisha umesubscribe channel hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Windows 12, toleo linalofuata la mfumo wa operating system ambayo inatarajiwa kutolewa mnamo mwaka 2025. Inawezekana wakati wa nusu ya pili ya mwaka, maana yake kati ya mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Hapo ndipo ambapo Windows 12 inaweza kaachiwa officially. Hapo awali iliaminiwa kwamba mfumo huu mpya ungetoka mnamo Septemba 2024 ama Oktoba 2024, lakini huu ulikuwa ni uvumi tu. Lakini kampuni hiyo ya Microsoft inatarajiwa kutoa Windows 11 24H2 mnamo Septemba ama Oktoba 2024 badala yake. Yani badala ya kutoa ile Windows 12 sasa inatoa Windows 11 24H2. Sababu ni kwamba kwa sasa kuna kugawanyika kwa matoleo na Microsoft anataka kuacha mgawanyiko zaidi wa vifaa kulingana na matoleo ya bidhaa kwa sababu ya watumiaji kuwa wachache. Kwa sasa toleo la mfumo wa uendeshaji ama operating system liko karibu watumiaji milioni 1.4 wanaofanya kazi na milioni 400 tu ndo wanatumia Windows 11 na watu bilioni bado wapo kwenye Windows 10 na Windows 7 na Windows 8. Sababu ni kwamba vifaa wanavyotumia haviruhusu ku-upgrade kutoka kwenye Windows wanazotumia kwenda kwenye Windows 11. Matokeo yake sasa, ikiwa kampuni itamwanzisha Windows 12, kugawanyika kutakuja kwa juu zaidi na kiwango cha matumizi ya Windows 12 kinaweza kushuka hata zaidi ya Windows 11. Ingawa Microsoft haijafichua rasmi maelezo yoyote ya uboreshaji mkubwa wa Windows. Hapa tunazo zile za ndani kabisa ambazo zitatuonyesha kidogo yale tunayoweza kupata kwenye Windows 12. Mwongozo huu unaangazia vipengele vipya vya mabadiliko ambavyo nadhani yanaweza kutolewa kama sehemu ya Windows 12. Hapa tutaanza na sifa chache ambazo zipo kwenye Windows 12 na kila mtu ambaye atakuwa anataka, kwa wale wanangu wa tech, wale wanangu wa magames, basi hapa zipo sifa ambazo zitakuwa zipo compatible zaidi na Windows 12. Sasa hizi ni sifa mpya na maelezo. Ipo Copilot. Copilot mpya yale ya juu, ambao hii Copilot itakusaidia wewe kusearch na kutafuta vitu, ni mfano wa ChatGPT. Pia utafutaji ulioimarishwa na AI, uwezo mpya wa kukuza upscaling kwa video na games, yani ile upscaling na games, wale wanangu wa games nadhani mtakuwa mnanielewa zaidi hapo. New live wallpapers, parallax effect via AI, yani kwamba zile live wallpapers zipo. Kuna taskbar mpya inayoelea au floating taskbar, mahitaji ya juu ya vifaa. Maana yake kwamba hapa Windows 12 itahitaji vifaa viwe na uwezo wa hali ya juu zaidi ili viweze kufanya kazi ipasavyo. Sasa unaweza ukajiuliza ni nini kipya kwenye Windows 12? Windows 12 imewekwa kuanzisha mengi mapya, huduma, maboresho, updates kwa vipengele vilivyopo na mabadiliko ya muonekano kwa kuvutia. Kampuni pia itaangazia zaidi kuongeza huduma za AI, Artificial Intelligence. Hii naona inakuja kwa kasi sana, ambao mpaka Microsoft wameamua kuweka kwenye Windows 12 kurudi na update kubwa kila mwaka, yani kila mwaka watakuwa wanatoa updates za hiyo window. Kwa kuwa Microsoft inapanga kutoa Msaada mkubwa kwa kurefresh mfumo wa uendeshaji, yani operating system, mwaka 2024, mkusanyiko wa huduma ambazo ni Windows 11 24 H2 na Windows 12. Za Windows 12 haziko wazi bado, lakini nitaonyesha vipengele na mabadiliko mapya, uvumi wa kuja kwa mfumo wa uendeshaji operating system hii ya Windows 12. Vipengele vipya vya AI. Hii ni moja ya sifa ambayo inayo hii Windows 12. Kama sehemu ya toleo hili jipya, Windows 12 lengo lake la msingi huduma za AI. Na Microsoft tayari inaendelea kufanyia kazi maboresho ya AI kwa toleo linalofuata la mfumo wa uendeshaji wa Windows 12. Kwa mfano, timu ya maendeleo ni kufanyia kazi toleo la hali ya juu zaidi la Copilot ile niliyokuambia mwanzo pale, ambayo itakuwa ikirun background ili kuongeza utafutaji, kuelewa muktadha na kumsaidia zaidi kwa uharaka mtumiaji kuanzisha project mpya ama program. Pia huenda mfumo huo ukafaulu kuchunguza vitu na maandishi kwenye picha ili watumiaji wawe na uwezo wa kutoa yaliyomo kwa urahisi zaidi kwa kukopi na kupesti. Yani kwamba pale una picha ambayo ipo, lakini ile picha ina maelezo, yale maelezo sasa unaweza kuya copy na kupesti kwa kutumia hiyo Copilot. Najua sasa hivi ipo, mtu unapiga picha lakini kwenye ile picha una extract documents kwa zile mambo kama hizo hapo, umeona eh? Lakini pia unaweza kujiuliza, je, vipi kuhusu kuupgrade? Itakuwa ni bure? Hili swali ambalo unaweza ukajiuliza. Jibu fupi ni ndio, kwamba Windows 12 inatarajiwa kupatikana kama upgrade bure kwa vifaa ambavyo tayari vinaendeshwa Windows 11 au Windows 10. Ikiwa una kifaa ambacho hakijawahi kuwa na Windows, utahitaji kununua product key ya Windows 12 ambayo inaweza kuwa na gharama kama gharama za Windows 11 ambayo inaweza kawa dola 140 kwa toleo la Home na pia dola 200 kwa toleo la Pro. Pia unaweza kujiuliza kama je, ninahitaji Windows 12, kuna haja ya kuwa na storage kubwa? Jibu huenda likawa ni ndio. Tangu wakati huo Windows 12 inaweza kuongeza mahitaji ya memory, lakini hadi sasa inaonekana kwamba mahitaji ya memory yatabadilika kutoka GB 4 hadi GB 16 kwa baadhi ya huduma za AI. Ingawa baadhi ya matakwa huenda yakawa na mabadiliko. Ikiwa tayari una kifaa kinachotumia Windows 11, moja kwa moja unakuwa na uwezo wa kuupgrade kwenda kwenye Windows 12. Kwa wale wapenda technology bana, hii ni kwa ajili yenu. Na hii Windows 12 inatarajiwa kuachiwa rasmi mwaka 2025 katika nusu ya pili ya mwaka. Tuandikie hapo kwenye comments kwamba unahitaji kusikia kitu gani zaidi ambacho unahitaji kukijua kwa undani zaidi, ama ni kitu gani ungependa kukisikia kutoka Nyeru Media. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na mambo mengi yanayohusu teknolojia na elimu mbalimbali za maisha. Mimi ni presenter wako niite Engineer Nyeru na hii ni NYERU TV.